Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa bado tunaendelea kusimama, sitawasimamisha sana, lakini nasikia kunyenyekea, lakini ndani ya unyenyekevu huo najisikia vizuri kumtumikia Mungu asubuhi ya leo. Nalipokea kwa moyo wa kushuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tukiwa tumesimama, tutaenda kusoma moja kwa moja maandiko yetu yatakayotuongoza kwenye maneno ya Mungu siku ya leo kama ilivyo kawaida yetu. Na maandiko ya Mungu yanayotuongoza asubuhi ya leo, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, wa 3 na wa 4. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutafunika macho yetu tukamwamini Bwana Yesu, tukamwamini Roho Mtakatifu kwamba yeye ndio anaenda kutufundisha, yeye ndio anaenda kusema na maisha yetu. Amen. Amen. Basi tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa kutukubali kama kanisa la mahali pamoja VCCT kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo nyumbani mwako kusikia kutoka kwako. Tunasema asante kwa sababu wewe ni baba yetu. Tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu na wewe unatupenda kila mmoja mmoja wetu. Unasema unatufahamu kila mmoja mmoja wetu kwa majina yetu. Tena si uishie hapo tu Bwana Yesu, wewe unafahamu hata hesabu ya nywele ya vichwa vyetu. Si kwamba tu ziko jumla kiasi gani, lakini hata ikidondoka mmoja unajua hiyo ni nywele namba 25 ndio imedondoka kwenye kichwa cha mtoto wangu. Wewe ni Mungu unayetupenda, unajihusisha sana na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii saburi anaelezea hapa, anasema hiyo saburi ina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ina maana kama haya maandiko mstari unaofuata, saburi na iwe na kazi kamilifu. Ina maana saburi inazaliwa na nani? Na dhiki, shida, adha, mapito. Bwana Yesu asifiwe. Maana pia unaweza ukaondoa ile neno saburi hapa, afu sema lile pito langu, ile shida yangu, dhiki yangu ina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haijaja tu hivi bule bule, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina kazi kamilifu. Tupate kuwa wakamilifu, watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa napenda kwenye tafsiri ya Kiingereza anaielezea zaidi hii saburi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaopenda kusoma tafsiri tofauti tofauti za Biblia ni vizuri sana na kutia moyo, unafanya hivyo unapata kulielewa neno la Mungu kwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Amplified Bible, hii saburi ameielezea kwa maneno matatu tofauti tofauti na Kiswahili chetu kinatupa tu neno moja saburi, kwa hiyo inaweza ikawa kidogo changamoto kujua nini maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kusoma Amplified Bible kwa wakati wako utaona kwamba anatumia maneno matatu katika ile sehemu ya saburi. Anasema ni endurance, steadfastness and patience. Bwana Yesu asifiwe. Mtaniruhusu niyatumia maneno hapa ili tupate ile tafsiri, ili tupate kile kitu ambacho Mungu anataka tujue tunapopita kwenye hizo shida, dhiki, adha, tabu. Mungu anataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Usisome tu ukaishia saburi ile, kuna kitu Mungu anakitaka, kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kizuri kina moto mkali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno la kwanza nayo sasa anaitanua ile saburi, endurance. Anasema endurance, anasema ni uwezo wa kuweza kuhimili nyakati ngumu na michakato migumu ya maisha bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu anataka tufike mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikuona waseme, "He, kale kamama kadogo lakini kako kana uhimili." Bwana Yesu asifiwe. Kana himili mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kana himili michakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu jamani tuna ndoto kubwa, tuna ndoto kubwa sana sana. Tukifungua huko kwenye mitandao yetu ya jamii tunajiita wengine president of something, CEO of something, sijui nini nini of something. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyepesi mpaka uwe the real CEO. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapopita Ndivyo Yesu anakuandaa sasa ili ukisimama ukasema CEO sijui Global Publishers, kweli Yesu kakupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa maana yake na unaweza ukatutia moyo na sisi watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni ile ari ile ya kuweza kuhimili hiyo michakato migumu ya maisha na usikate tamaa. Maneno mengine mazuri kwa Kiingereza anasema sufferance. Unakuwa na sufferance. Inaitwa forbearance. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule uhimili wa mambo magumu. Mungu anaitaka hiyo kwetu. Mimi nilikuwa sielewi elewi, lakini sasa hivi nimeanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na neno lingine anaendelea kuitanua hii Zaburi, anasema steadfastness. Anasema steadfastness ni ile hali unakuwa nayo ya kuwa mtu imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu imara, mtu ambaye hautikisiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tukisoma kule kwenye maandiko huwa tunapendaga kujiombea. Mimi napenda sana kujiombea. Huwa najiombea. Leo nilivyosoma haya maandiko nikayatafakari, nikasema he, kumbe maombi yangu yanaleta hatari. Najiombea, Bwana Yesu, naomba unisaidie niwe mwanamke imara, nisimame imara. Yesu anasema sawa mama, sawa mama. Bwana Yesu asifiwe. Ili mpaka uwe imara kuna mahali Yesu lazima akupitishe uwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu wetu ni imara. Bwana Yesu anasifiwe. Anasema yeye ni mwamba ulio imara. Kwa hiyo anatutaka na sisi kama kanisa tuwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la mwisho analitumia hapa kutafsiri hii Zaburi ni patience. Patience anasema ni ule uwezo wa kuweza si tu kuhimili lakini kukubali kucheleweshewa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu vinachelewa. Kizazi cha leo nimesema ni nini? Quick fix, microwave generation. Jambo limechelewa, memngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biashara unaianza, maono unayaanza, yanachukua muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hapa sisi tuko tunafurahia ndani ya hii hema, tunafurahia matunda ya VCC leo inavyotokea tokea hii VCC inavyotokea tokea leo. Siku hizi napenda kusema hivi, inavyotokea tokea, ukiipiga ile screenshot kama nilivyosema, ukaiweka Instagram inatokea vizuri, si ndio? Zinatokea vizuri, inapendeza. Lakini muulize mama. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mama zile screenshot za miaka 5, 10 iliyopita zilikuwaje? Hazikai Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapopita kwenye hizi hali ngumu, dhiki, shida, Mungu anataka atengeneze vitu vya namna hiyo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunavihitaji sana, tunavihitaji sana. Kuna siku mahali tulienda mahali fulani na mume wangu tukakuta watu fulani wanafanya maono makubwa mapana. Nikamuona na mke wa yule mtu. Nikafika kwenye gari nikamwambia mume wangu, huwa tunaomba tunaamini Yesu awaongeze waume zetu wawe wapana, wana maono makubwa, wanafanya vitu vikubwa. Nikasema shughuli ipo, huu mzigo mimi kama mimi nauweza, kama nuru ukiniweka. Bwana Yesu asifiwe. Baraka tunaziona jamani, tukimwona hapa Mama Joyce, yani wote, hata mimi napenda ningekuwa kama Mama Joyce. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchakato wake, sio hapa kila mtu akija akisimama anasema jinsi mama maisha yake yanavyogusa maisha ya watu wengine, jinsi wanavyobarikiwa. Ni sadaka, ni mapito, ni minyosho ya kimungu mpaka anakuwa mwanamke imara. Wote tunamtamani, tunamfurahia. Sio shughuli nyepesi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tunataka tufike mahali kama hapo jamani, tukaze buti viatu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaze buti viatu vyetu, tusiogope mapito pito yetu, tusiogope dhiki zetu, adha zetu, tupambane nazo katika jina la Yesu, na Mungu atatufikisha na atazaa tunda la saburi ndani yetu kama anavyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoendelea kwenye sehemu ya pili na ya mwisho ya masomo letu la leo, baada ya kuelezea hiyo, ilikuwa ni kama introduction part 1 na 2. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sehemu ya mwisho ni fupi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sasa hivi Mungu anasema tufurahi, tuone kwamba ni njema tunapopita vipindi vigumu, vipindi vya mapito, tunapopita zile dhiki? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa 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 sana, ambalo ndio lengo la Mungu kuu mimi nafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutumia Vipindi vyovyote vile, yani iwe ni kwenye ndoa yako, iwe ni kwenye kazi, biashara, huduma, chochote kile, Mungu hutumia hivi vipindi vigumu kutusogeza karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hutumia hivi vipindi vigumu kutufanya tukue kiroho, tukue kiimani, misuli yetu ya imani itanuke na tuweze kupata kuushiriki utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Mungu anapotupitisha katika vipindi vigumu, anataka kusababisha, Bwana Yesu asifiwe, anataka kusababisha tunda la haki kuzaliwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeanza mwanzoni kwa maelekezo mengi sana kusema tusipinge madarasa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipinge madarasa ya Mungu. Mungu kitu anachotaka kukizaa ndani ya vipindi na hali na dhiki tunazopitia, ana malengo mazuri na ana nia njema kwetu. Anasema anataka azae tunda la haki ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anataka tunapoendelea kuishi humu duniani. Unajua duniani mtu anaendelea kuishi. Yesu, unajua maisha sio leo tu. Tunaendelea kuishi. Anataka tufike mahali tunamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pito lako unalolipitia leo, Mungu anataka ujifunze kitu fulani, umjue Mungu, umwelewe Mungu, kiasi kwamba ikija hali namna hiyo hiyo miaka mitatu minne ijayo hautatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Hautatikisika. Useme namjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namjua Mungu, sitalala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamjua Mungu mponyaji, sitakufa nitaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Useme namjua Mungu wangu mwenye haki atadondoka mara saba lakini atanyanyuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya madarasa tusiyakwepe, watu wa Mungu. Ayubu, kwenye kitabu cha Ayubu ukisoma ile sura ya 19 mstari wa 25 hadi 26, akiwa amepita kweli kweli, anasema alipita lakini akakubali apite lile darasa la Mungu. Hata mke wake alimwambia hili darasa ungeweza ukali left, lakini akasema sito left. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia hili darasa ungeweza. Unajua tunaishi hichi kizazi cha sign in sign out, sign in sign out. Akasema hili darasa uli sign out. Ayubu akasema nitakaa. Bwana Yesu asifiwe. Inafika ule mstari wa 25 anasema lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Kufika mahali hapa si nyepesi, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si nyepesi. Ayubu alipita kipindi kigumu, lakini akalipita darasa la Bwana, na kweli wote tunasimama leo tunasema hakika yake Yesu ni mtetezi wetu na ni yu hai, atasimama, atatutetea, atatushindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kimsingi sana sana tunapopita hizi hali ngumu, Mungu anataka kuestablish umilele ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tu nikwambie kitu kimoja. Shughuli ya Yesu kuhakikisha sisi tunakwenda mbinguni, it is high priority. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio priority yake ya juu na ya kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha kwamba tunauona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikutie moyo. Kuna nyakati tunazipita, unaona hii hali ni hali uchumi umepigwa. Baba kaachishwa kazi, biashara imepigwa. Unachukulia ni uchumi tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Yesu ndio amefika, anasema nataka nitengeneze watu wangu, nataka nitengeneze hii familia iuone uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atatumia hali yoyote, atatumia jinsi yoyote kuhakikisha tunaupata uzima wa milele maadam tumemchagua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anachokitaka tunapopita kwenye hizi hali ngumu, jamani, tusikwepe haya madarasa. Anataka mioyo yetu imuelekee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye ndoa na familia tunapita vipindi vigumu, vipindi vya dhiki, shida, tusiwe kama wale nimewaambia wale wahudumu wa afya mahali fulani, wakati mtoto anadungwa sindano wenyewe wanampa ule ujiuji wa pipi ili asisikie maumivu. Tupite na watoto wetu kama walizoea luxury luxury fulani, vitu vizuri vizuri fulani, lakini tu Mungu sasa ameruhusu hali fulani katika maisha, tusiwapooze, badala yake tuwaelekeze mioyo yao kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetarajia ungeshangilia sana kwa sababu Yesu anahusika na anashughulika sana na uzima wako wa milele kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunapopita hivi vipindi vigumu, mioyo yetu imwelekee Bwana zaidi. Mioyo yetu na waume zetu, wake, watoto, tumwelekee Bwana zaidi. Maana Yesu ana shughuli ya kuestablish umilele ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kitu ambacho ninakielewa. Sisemi tu, nasema personal experience. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka mioyo yetu imwelekee yeye. Unajua Biblia inasema Mathayo 6:33 inasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na mengine yote mtafanya nini? Mtaongezewa. Alafu kuna mahali anasema kwamba msijisumbue. Hivi kwa nini mnajisumbua? Mtakula nini? Mtavaa nini? Msijisumbue. Anasema hata watu wa mataifa wanajisumbua na wanapata hivyo hivyo, lakini nyie tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, afu haya mengine nitayaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako nimekwambia shetani hakuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anataka upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Si yeye mwenyewe ametuambia tutapata mara 100 hapa na baadaye uzima wa milele, si ndio kanisa? Kuongeza atatuongeza. Kule makazini kwetu tutaongezwa vyeo, kule kwenye uchumi, biashara, pesa zitaongezeka, mipenyo itaonekana kwenye ndoa. Lakini je, itakufaidia nini ukapata hivyo vyote alafu ukaukosa ufalme wa Mungu, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anapo, sijui neno hili ni kwa ajili ya nani, lakini mimi ni kwa ajili yangu pia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapoachilia hivi vipindi, tumpishe, tuende kwenye darasa lake ili tusiukose uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninakuombea Mungu akupe neema. Akupe neema ya kuona kwamba pito hili linalopitia ni darasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukilikwepa umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Pindi fulani Mungu akasema na mimi, nikajiona niko mahali natakiwa kufanya mtihani, a major exam. Natakiwa kufanya huu mtihani, lakini nilidoji madarasa yote. Nikasema, hey. Nimepata neema, Mungu anasema na mimi sana kwa ndoto. Kwenye ule ndoto madarasa yote niliyadoji na mtihani uko hapa. Siwezi kufanya. Naona watu wengine wanaenda, wanaingia, wanafanya ule mtihani na wakitoka pale wanaingia kwenye promotion nyingine. Siwezi kufanya. Nilileft madarasa. Nikajiuliza mule mule ndani ya ndoto, ilikuwaje nikakosa haya madarasa? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwaje nikayakosa? Yaani sielewi imekuwaje, na ni mengi, hata nikisema hebu naomba mniazime manoti ni mengi, siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunayoyapita kila siku, watu wa Mungu, changamoto zile kule kazini, kwenye ndoa, kwenye huduma tunapitia ni madarasa. Mungu akupe neema, Mungu akupe neema, akupe macho, akupe kusikia sauti yake kwamba hili ni darasa mwanangu, usilidoji, usilikwepe. Bwana Yesu asifiwe. Usilikwepe, ukilikwepa umepoteza na umekosa kitu cha kimungu kwa ajili yako. Umekosa pale mahali Mungu anataka akufikishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kuweka msisitizo hapa kwamba Mungu hutumia hivi vipindi vigumu kutusogeza karibu na yeye, kuzaa tunda la haki ndani yetu. Nikasikia moyoni kulitia moyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipindi vingi vya dhiki, unajua viko vingi, si ndio? Humu tuko kanisani, kanisa la kipendwa la kilokole. Kuna nyakati dhambi inaingia kwenye maisha yetu, uovu unaingia kwenye maisha yetu. Inafika ni saa ya wachungaji wetu kusimama na kutuadhibu. Sio kitu kizuri sana. Akipendezi, ni kazi. Kaa hapa ukatangazwa, mchungaji anasimama Jumapili. Nasikitika sana kutangaza kwamba ninamtenga mwanangu mpendwa, nampenda sana, namtenga mwanangu Nuru Rweikiza, atakuwa akikaa akitumikia hichi kipindi kwa mwaka mzima. Sio nyepesi. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia kulitia moyo hivyo kanisa. Ni kipindi kigumu, si ndio? Ni kipindi kigumu kwa wakati wako.
Ukasome kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 12, some kitabu chote pale, kuna kitu utakipata. Lakini mimi nasoma tu mstari mmoja wa 11. Inasema kila adhabu kwa wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na kutia moyo kijana, na kutia moyo mwanamke, mwanamme, mchungaji akisimama, baraza la wachungaji ikisimama kukuadhibisha kwa dhambi au kwenye huduma na kitu kingine chochote, usileft VCCT. Ukileft umepoteza. Maandiko yanasema hii adhabu huwa inaonekana si kitu cha furaha, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nao. Wewe kaa hapa mwaka mzima mpaka mchungaji atoe tangazo la pili, sasa kwa furaha kabisa namrejesha binti yangu so and so. Bwana Yesu asifiwe. Kaa, tumika, kaa karibu na watumishi wa Mungu, moyo wako uelekezee kwa Bwana. Yesu anataka tunda la haki lizaliwe ndani yako, anataka uwe Mkristo imara, anataka akukute mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama kanisa jamani, wenzetu wanapopitia kwenye zile vipindi vigumu vya maadhibisho na marekebisho na tiba na nini za kichungaji, tuwatie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia tu hivi kuambia, unajua kule hospitalini madaktari wanaelewa sana. Mahospitalini huwa wagonjwa hawachekanagi. Madaktari wapo hapa, wagonjwa hawachekani. Tena ukiwa unatoa tiba, mmoja anaipinga, wenzake utasikia vitanda vingine wanasema wewe msikilize dokta utapona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasikitika kwamba Wakristo hatuoni kama kanisa, unajua ni kama hospitali eh? Wote tumekuja tuna shida zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutiane moyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke kambi kumcheka mwenzako eti pale unamkuta mgonjwa wa kisukari anamcheka mgonjwa wa kansa. Amepigwa chemotherapy na upala kichwa kizima. Bwana Yesu asifiwe. Hakunaga hiyo kitu. Na kanisani ndivyo tulivyo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Usione ndoa ya mtu fulani na kansa fulani ukakaa ukaisema, wagonjwa wasemanagi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tumekuja ili wote tupone, tutiane moyo, tuombane, tushikane mikono, wote tukae ndani mwa Bwana mpaka tufike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Naendelea, nimetoka nje kidogo lakini nilisikia msisitizo wa Roho Mtakatifu kusemea hapo na niliona nisinyamaze kimya. Na pili, kwa nini Mungu anataka tupitie vipindi vigumu? Mungu anataka tupitie vipindi vigumu kwa sababu Mungu anataka tukue, anataka tutanuke. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuwe imara, tuchukue mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukue mizizi ya kwenda chini. Anasema kwamba hii saburi, haya mapito, dhiki, shida, kazi yake ni kamilifu. Tupate kuwa wakamilifu, watimilifu bila kupungukiwa neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu mchungaji anapenda sana kutumia huu mfano wa miti ile inayopukutisha majani misimu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Iko hiyo miti huko Ulaya inapukutisha majani kipindi cha autumn, na pia huku kwenye nchi zetu za subtropical na tropical ipo hiyo miti pia inapukutisha majani kipindi ambacho hali ya hewa inakuwa sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baba yetu anapenda kulinganisha hiyo hali na maisha yetu, si ndio? Kazi, biashara, maisha binafsi, karia. Kuna nyakati mtu wa Mungu unapita ni kama vile mti uliopukutisha majani, haupendezi, hauna selfie huo mti. Bwana Yesu asifiwe. Kule Instagram huonekani. Oh, lakini ukikosa kujua kwamba ni majira ya Bwana, ni nyakati za Bwana, Bwana anatengeneza kitu kizuri, utapoteza mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utatafuta njia zingine, alafu kile kitu cha Mungu utakipoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Nikaa nimekaa na mume wangu akawa ananielezea hivi kwa nini hii miti ikipukutisha majani nini kinaendelea sasa. Akanielezea, alikuwa ananielezea Ijumaa bila kujua kama mimi nahubiri, afu na mfano huu, afu nilikuwa sijui jinsi ya kuuelezea zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikafurahi sana, nimemaliza nikacheka nikasema asante umenisaidia kuhubiri. Huu mti akanielezea, unajua, akaniambia mke wangu alikuwa ananihubiria mahubiri yangu, nikashangaa sasa, Roho wa Bwana ameandaa afu ananihubiri tena na mimi. Akaniambia tunapopita vipindi vigumu tusikwepe, tupite, ananiambia tupite madarasa ya Mungu, tupite. Mungu ni mwaminifu, kuna kitu anakifanya. Akaanza kusema miti inapopukutisha majani haipendezi, haipendezi kabisa, lakini eti inavyotokea kisayansi, si unajua miti yale majani ya kijani ndio yanatengeneza chakula, Photosynthesis. Kwa hiyo majani yakipukutika, mtu wa Mungu, majani yamepukutika kwenye maisha yako, yamepukutika, yamepukutika, photosynthesis hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema umekwisha, habari yako imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Oh, lakini Mungu ni mwaminifu. Akaendelea kuniambia eti yakipukutika, yakipukutika, Mungu alivyotengeneza mti, mti una stadi, unasema sasa hakuna majani. Unasema sasa sisi mizizi tunatanuka, tunaendelea mbele, tunazama chini zaidi, tunazama chini sana sana sana, tunazama ili tuweze kuchukua chakula na minerals na nini kuweza kustahimili ule mti. Alafu sasa ile mizizi ikishafanya vile, wewe hukujui, watu wanakuona kwenye selfie haupo, umepukutika, wanaona juu, wewe wakiona juu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wakiona juu hakuna, kumbe Yesu anaweka mizizi ya maisha yako, anaweka mizizi kwenye biashara yako, anaweka mizizi kwenye kazi yako, anaweka mizizi kwenye ndoa yako. Mshangilie Bwana Yesu, mtu wa Mungu, kama umebarikiwa. Amen. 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 Na huu mti sasa ukishachukua ile mizizi, ukishachukua ile mizizi, sasa eti season zinapita. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa majira. Season zinapita, season inayopita itapita. Bwana Yesu asifiwe. Itapita. Season ya kupukutika inapita. Inaanza kipindi cha majani kuota. Sasa kwa sababu mizizi ilienda chini sana, ikachukua minerals na chakula sana, imekuwa imara, ule mti unatanuka, unakuwa mkubwa sana, unakuwa imara sana, unakuwa thabiti sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mti huo ndio maisha yako. Na mfano wa miti kama hiyo ni mbuyu. Unaona mbuyu ulivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unaona mbuyu ulivyo? Wewe darasa umelikataa, waache tu, usionekane, usionekane, usionekane Insta. Chukua mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mizizi. Ile biashara yako unaona imepigwa, imepigwa. Au pigwi au shindwi, mtu wa Mungu. Yesu anatengeneza strategy ili uweke mizizi ya chini, uende uzame sana, uwe ni mfanyabiashara mkubwa hapa Tanzania. Ije kimbunga, ije Katrina, wewe umesimama katika biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo vipindi hivi jamani, kazi yake ni njema. Vinaleta uimara, vinaleta uthabiti. Bwana Yesu asifiwe. Vinaleta, unapita kipindi kwenye ndoa lakini kinakufanya uwe mwanamke imara. Unapita ukikimaliza na mme wako mnakuwa imara, ndoa imara sana, haiteteleki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo Mungu wetu anavyotaka tuwe, kwa sababu yeye ni mwamba imara. Anataka na sisi vitu vyetu vyote viwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Nampenda Yesu, nafurahia mahubiri yangu mwenyewe. Bwana Yesu ananisaidia. Amen. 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 Oh, Yesu ni mwaminifu. Haya. Tatu. Nakaribia kumaliza, imebaki moja tu. Mungu anatumia hivi vipindi vigumu vya mapito na dhiki tunapitia kama madarasa ya kutuandaa kwa ajili ya kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimefika hapo, Roho Mtakatifu akaniambia, leo nitataja sana hivi vitu vya mitandao ya jamii. Sio kwamba usitumie, tumia, lakini tumia kwa hekima. Lakini nitataja kwa sababu ndio tunapoishi. Kwa hiyo nikisema afu unakuwa unaelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akaniambia, unajua tuko nyakati tunazoishi. Nimesema ni vipindi ambavyo ni madarasa tunapita, Mungu anatuandaa kwa ajili ya kesho yetu. Nyakati hizi tunazoishi ni nyakati ambazo yani zimetuseti. Yaani tumekuta tu tumeshasetiwa.
Sisi ni watu wa kuangalia sana maisha ya watu wengine na nini kinaendelea kwenye maisha ya watu wengine, si ndio? Tunaangalia humo sana nini kinaendelea. Kwa hiyo huwa tunakuwa kwenye hali ya kujilinganisha. Yaani ukishaanza kuangalia sana nini kinaendelea kwenye maisha ya mtu mwingine, unakuwa hauangalii ya kwako, unaingia kwenye temptation, kwenye jaribu ya kujilinganisha. He, jamani huyu he. Na ukishaanza kujilinganisha, uwe na uhakika utajiona unapungua. Tunaona he, mi jamani na ndoa yangu hata Bagamoyo hatuendi. Bwana Yesu asifiwe. Utajiona unapungua maeneo mengi dada, utajiona unapungua maeneo mengi kijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema jamani, watu wanaishi. Si ndio tunaposemaga huko tukifungua zile nanili zinaitwa sijui postings, zingine zinaitwa status, zingine zinaitwa nini zile za Instagram na zenyewe zinatokea kama status ya WhatsApp story. Hey, tukiangalia unasema hey, watu wanaishi. Unafika mahali unaona maisha yako sio haya, sio hii, sio. Kumbe mama uko darasani, kumbe Yesu anakuandaa kwa ajili ya kitu kikubwa. Wewe unasema sio sio kabisa. Wewe unakataa lile pito lako, una left. Bwana Yesu asifiwe. Unasema jamani, sisi sasa hivi kizazi chetu hichi, namwambiaga mama, sisi kizazi chetu sisi hapa watu wanaolingana lingana na mimi, kizazi chetu sisi tukikutana na changamoto za ndoa kule kwenye ndoa zetu, mimi kwa kweli siwezi kusema, mimi daktari, unajua nimesoma yani hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, na left ndoa, naacha vile vitoto vyangu pale. Bwana Yesu asifiwe. Unapoteza mpango mzima wa Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu tu ya kukosa hekima, kukosa kufahamu, kukosa macho, kukosa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu ya kuruhusu distraction nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hebu tukae kwenye hizo hali zetu tunapita. Mimi nakwambia hivi, sikwambii ukubali hali mbaya. Mimi mwenyewe nazikataa, nazipinga. Nikiwa kule naomba, napinga. Wewe ukiomba mwambie Yesu hivi, ninaikataa hii hali mbaya, kama mpango wa kikuzimu kwa ajili ya hali yangu hii mbaya, ninaukataa, ninaupinga, ninauaboti. Lakini mpango wa kimbinguni ninaupisha, ninaupokea ukafanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa salama. Ule mpango wa kimbinguni umeuruhusu. Mpango wa kikuzimu unauaboti. Pita, tupite kwenye zile pito zetu jamani. Tukae tusubirie zile hali za uchumi ambazo zimeyumbayumba za waume zetu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Binti, kaa subiri, kaa subiri. Bwana Yesu asifiwe. Mngojee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuandaa kuwa mwanamke fulani imara, mwanamke fulani thabiti, mwenye mizizi, utakayewasaidia watu fulani. Pita kwenye pito lako, subiri pamoja na Bwana, mtazame Bwana, acha kulefti, acha kuangalia maisha ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Don't find a quick fix. Usiende ukatafuta quick fix. Sema pito langu hapa nimengoja. Hapana. Hapana. Natafuta quick fix, unapoteza kusudi zima la kimbinguni kwa ajili yako. Mimi huwa nasema jamani, tukifika mbinguni, wanasemaga kuna maandiko yanasema kuna kulia na kusaga meno. Sio kwa ajili ya dhambi, tutalia na kusaga meno kwa yale makusudi, mambo mazuri ya Mungu ambayo tuliamisi. Nakwambia watu wa Mungu, tutalia sana. Yesu atakuonesha ulilipita ili darasa, ulikataa. Unasema, sio sasa hivi huwa sasa tumekaa kwenye simu zetu. Sign in, sign up, left. Tunaweka na kale ka emoji kanachokimbia. Kama mchungaji anakapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakuonesha uli left hapa mwanangu, ukakosa kitu fulani. Tukae kwenye pito zetu, tukae kwenye darasa zetu, tukae mahali Mungu anatupitisha, tukimwamini Mungu kwamba yeye ni mwaminifu. Japo tunapita kwenye zile tanuru za moto hazitatuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwaminifu sana, japo tunapita kwenye maji mengi hayatatugarikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Tupite na kutia moyo, pita. Alafu ukipita ukitazama nyuma utasema nashukuru Mungu kwamba nilipita mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutoa mfano wa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi. Daudi wakati kaka zake, nataka nikuonyeshe mfano wa madarasa tunavyoyakwepa. Wakati kaka zake wana sign up. Yes, unaelewa sign up, wana sign up kwenda kwenye jeshi la Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Hey, that is a decorated thing. It looks good on Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Sign up. Labda huku Tanzania hatupendi sana majeshi. Wa Marekani ndio wanajua majeshi wanayapenda. Unaingia kwenye jeshi la Obama, ni kitu kizuri, unapiga pale selfie yako au picha yako na iposti na zile nguo zako za waliingia, wali sign up kwenye jeshi la Sauli. Ilikuwa inapendeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda maisha ya Daudi. Daudi ame sign up. Unajua kwenda wapi? Machungani. Kuna watu hapa Yesu anawaita mwende machungani. Nasema hapana, hii haipendezi, haivutii sana. Sikwambii kwamba machungani ni kuzuri, labda na mimi napapenda. Hata mimi sipapendi, na mimi napenda kuwa mahali fulani decorated. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni Bwana huwa anatupitisha hayo maeneo kwa makusudi ya kimbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aka sign up kwenda machungani. It sounds silly. Sijui silly kwa Kiswahili ni nini, but it's silly. Kaka zako wao wameenda jeshini kwa Sauli, mfalme Sauli. Wewe una sign up kwenda machungani. Lakini watu hawakujua, kama sisi ambavyo mara nyingi hatujui kwamba kumbe kwenye darasa la Kristo Yesu la machungani, Yesu anamwandaa Daudi, anamtengeneza Daudi kuwa mwanamume anayemwabudu yeye. Daudi ni mwanaume ambaye moyo wake ulimwelekea sana Mungu, sana Mungu, sana sana. Mungu alikuwa anaandaa mfalme fulani ambaye atakuwa na moyo umemwelekea sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hatoteteleshwa, hatotikisishwa na mali na vitu na mamlaka na nafasi na cheo, hatatikisika. Daudi alikuwa anapitishwa hilo darasa. Hilo darasa lipo machungani tu, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Liko machungani, alitokea Instagram, alitokea Instagram. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua. Hujasema sema jamani, hivi huyu naye, hii kazi alionayo, hivi anapata experience gani huko? Hivi anajifunzaga nini? Jamani hii kazi, naye huyu. Hawajui. Kumbe kule machungani, there's a bravery school of Jesus Christ. Yesu anamwandaa Daudi kuwa mwanaume shujaa, kuwa mwanaume shujaa. Ameua simba, ameua dubu. Hilo darasa liko machungani. Bwana Yesu asifiwe. Liko machungani. Ukichukua wewe ukaangalia kwa macho ya nyama, utazania hili darasa la kufundishwa. Biblia inasema Daudi alipigana vita. Anasema yeye mwenyewe katika maandiko, anasema Bwana amevifundisha vidole vyangu vita. Alifundishiwa machungani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwa macho ya nyama, unaangalia hii nafasi fulani hii, pa ndio inaniandaa nitafika pale. We fulani unapita hapo. Hey. Ujui Yesu ana madarasa yake ya siri sana. Bwana Yesu asifiwe. Don't be fooled na machungani, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe ukakataa ukakwepa. Kama Mungu amekupitisha hapo, pita. Bwana Yesu asifiwe. Pita, soma na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Daudi anashinda vita vingi, anakuwa mfalme mkuu sana, ameshinda vita sana, hata watu wamemuogopa sana, lakini darasa lilikuwa ni machungani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tusiyakwepe madarasa ya Yesu. Tusiyakwepe madarasa ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea neema, Mungu akupe neema, ujue darasa lako unalopitia na ulipite, usidoji, uingie kipindi baada ya kipindi, uchukue notes baada ya notes, na uchukue mtihani baada ya mtihani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa namaliza kabisa, nimebaki na dakika 3 nyingi kumbe. Nimebaki na dakika 3. Vipindi vigumu hivi, mtu wa Mungu, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Vipindi vigumu ndivyo Mungu huvitumia kuzaa vitu vipya, vitu vizuri vya kimungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika hivi vipindi vigumu utasikia sauti fulani ya Mungu inakuambia Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika hivi vipindi vigumu kwenye kazi, biashara, ndoa, umefukuzwa kazi, biashara ina shida, ndio idea fulani itakuja kwako ambayo ni ya kuleta breakthrough, ya kuleta mpenyo kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika hivi vipindi vigumu, vipindi vigumu tunavipita wengi wetu kwenye kazi zetu kule uchumi. Nasikia kusema sana hapo uchumi, biashara, tunapita vipindi vigumu, lakini ni vipindi ambavyo mtu wa Mungu, Mungu anaachilia strategy mpya kwa ajili ya biashara yako, anaiachilia moyoni mwako, anaachilia plani mpya ambayo watu wengine hawataielewa elewa, lakini Yesu atakuwa ameiachilia, ndio itakayokufanya usimame, ushinde, ufikie kusudi la kimbinguni kwa ajili ya maisha yako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ninamaliza kabisa. Usikatae, usipinge zile sehemu zako ngumu unazopitia. Ninampenda Yusufu, ninapenda maisha ya Yusufu. Unajua Yusufu alikuwa anaota ndoto nyingi sana, anaota ndoto nyingi sana, anazo nyingi anaota, akiwaambia ndugu zake hawamuelewi. Yusufu alikuwa kile kipaji chake, si unasema gift na talent ndio inakupeleka kwenye kusudi lako, eh? Kuketi na wafalme. Maandiko yote ukisoma, kama na uhakika sijakosea wachungaji, hakuna mahali Yusufu ametafsiri ndoto ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema utatafsiri ndoto za wafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Utatafsiri ndoto za wafungwa. Nasema Yesu, this does not make sense. Unasema eti nina kipaji, nina kipawa, nitaketi pamoja na wafalme na wafungwa. Njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu hazichunguziki, watu wa Mungu. Haijalishi kule kazini wamekupunguza nafasi, wamepeleka dawati la nyuma kabisa. Wamekupeleka dawati la nyuma kabisa, unasema wamenipeleka dawati la nyuma, wamenishusha kabisa cheo, nimerudishwa hiyo ofisi ya chini. Haijalishi. Yusufu alipokuwa kule gerezani, hata hajui, hana taarifa, anatafsiri ndoto za mwoshaji, anatafsiri wala hajui kwamba ndio anaenda kwenye ufalme, wala hajui, ametafsiri tu. Bwana Yesu asifiwe. We kaa tu uko kwenye dawati la nyuma, kaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokaa kule kwenye dawati la nyuma, fanya kazi yako vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kwa kujitoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya tu, fanya tu. Kumbe unavyofanya, kumbe unavyofanya, kuna idea mpya imekuja. Yesu ameachia idea mpya. Wewe unasema ni idea tu, nimeamua tu kujitoa kwa Bwana. Ninajitoa, ninafanya kwa Bwana, namwamini Kristo. Kumbe ile idea ndio inatengeneza kitengo kipya katika hiyo kampuni ya kukuweka wewe mkurugenzi, kiongozi, kukupandisha katika hiyo kampuni. Kaa tu mtu wa Mungu, kaa tu mtu wa Mungu. Yusufu hakulidoji gereza, hakuleft lile gereza, alikaa kule kule, na ile idea yake ilimfanya mfalme Farao amfate kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaa huko huko, watakufata kule kule, wataipata nuru yako, wataipata nuru yako, utukufu wa Mungu utakuwa juu yako. Kaa mtu wa Mungu,